Jina langu ni Salamba Mwinyi Mashaka. Baada ya kupata uhamisho kutoka mjini kuja katika kijiji cha Kinyope kilichopo mkoa wa Mtwara, leo hii ndio siku yangu ya kwanza kuwasili katika kituo changu cha kazi, shule ya sekondari Kinyope. Wow. Hapa ndiko kazini kwangu. Niite Mwalimu Mashaka.
Tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa imekuwa chungu.
Dokta, sasa naomba taarifa nzuri kidogo. Naomba taarifa nzuri tafadhali. Mambo fresh sio?
Mwalimu, kiukweli hali bado ni ngumu sana. Binti anatoa damu nyingi sana.
Sasa dokta, mimi wewe unafahamu mimi ni mwalimu, sio? Jukumu langu ni kufundisha wanafunzi A, E, I, O, U. Wewe jukumu lako kama daktari ni kuhudumia wagonjwa. Sasa mtu kama mimi unaponiambia kwamba mambo bado ni magumu na ni mwalimu tu, yaani ni mwalimu, unafikiri nitafanya nini kwa hali kama hiyo? Mtu yuko humu ndani na unaniambia kwamba Dokta, sikia, nielewe hivi, naomba unisaidie kuhakikisha ya kwamba huyu binti hapa ndani tunakamilisha utaratibu wote na mambo yao ni mbali magumu. Wewe ndo ni namna gani tutafanya, itakuwa vipi? Tushirikiane mzee mwenzangu, hebu nisaidie. Unafikiri hapa nitafanya nini hapa sasa?
Mwalimu, hebu tuwe na subira kidogo. Kumbuka huyu ni mwanafunzi wa saba tunamtoa mimba. Alafu pia hii ni hatari tunayoifanya mwalimu.
Mashaka. Mashaka. Kwa nini uko hivyo? Kwa nini hubadiliki? Sikia nikwambie kitu. Tangu siku ya kwanza wewe umekuja katika hii shule, tabia yako ni ile ile mpaka sasa. You have to change, my friend. Hawa watoto wa shule unatembea nao kila siku na unawabadilisha kama nguo. Acha mwanangu, acha. You are a teacher. Itakukosti. Nakwambia itakukosti. Kuwa makini.
Sasa mwalimu Kombo, sikiza. Hii kada yenyewe walimu hii ni mambo ya kujitolea. Tunasema ni wito. Hebu tazama watoto wazuri kama hawa. Watoto wabichi, watoto teketeke, watoto wamenyumbulika, watoto wana udebwedo udebwedo, watoto unajua, do you know meaning of negligible? Yaani mkufu ule kuweka hivi, tafuta wima wake utokao upate. Ndo mtoto kama huyu hapa aliyepita hapa. Zinduna, mtoto dafu huyu.
Mimi sikatai, lakini kitu cha msingi kabisa, kama unahitaji wanawake, basi oa kabisa, kuwa na mke, kuwa naye ndani, lakini sio kuharibia maisha ya watoto.
Sasa ni wewe ndo wa nini? Bwana wewe. Hivi umri huu unataka mimi nioe? Unataka nikauke kama ulivyokauka wewe? Sasa mbona kupendeza? Hebu niangalie, hebu mimi nioe. Naoa nini yani kwa wakati huu mfano hapa kwa mfano. Unafikiri mimi siyatambui mambo ya kuoa? Kwa hiyo unavyoniangalia kwenye akili yangu mimi sina akili ya kuoa basi. Unavyoniona hapa. Unavyoniangalia hapa sina akili ya kuoa. No, don't underestimate me to that extent, brother. Here. I am Teacher Mashaka. Look here. Na kuoa it's of course moja kati ya malengo ya vijana wote. But kwa umri huu kweli mimi kweli ukaniweka kwenye ndoa?
Nisikilize. Wewe ni rafiki yangu. Sawa? Ni rafiki yangu wa karibu sana.
Hawa unatambua kabisa kama ni watoto. Na wewe kumbe unajua kama umri wako bado ni mdogo. Sasa kwa nini unawaharibia haya maisha?
Wewe? Okay, let's assume maybe you're right. Let's assume maybe you're right. Sasa kwa unadhani kwamba mimi nipo kwa ajili ya kuharibia watu? Mimi I'm just trying to, wewe mwenyewe unajua, unaelewa. Sio kwamba uelewi. Usijizime data please. Najua unajua kama mimi najaribu kuonja tu.
Nachoweza kukushauri kitu kimoja tu. Kama siku zote ninavyoongea na unaniita mshauri. Na nitaendelea tu kukushauri, lakini iko siku moja utanikumbuka. Siku moja tu utakumbuka maneno yangu yote ninayokuambia. Pia nakumbuka wahenga walisema, na maneno ya wahenga siku zote huwa hawakosei. Walisema kwamba msiba wowote wa kujitakia haunaga matanga. Kuna siku utasababisha msiba wewe, alafu utalia peke yako. This is time for working. Nenda darasani. Hiyo utanikumbuka.
Angalia hapo alipo hapo. Unajua?
Baba Zinduna, unapoendelea kunifokea na kunisema sijisikii vizuri. Mimi siwezi kupenda mwanangu afanye vibaya. Lakini pia kumbuka, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya shule. Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani anapaswa kuwafokea watoto pindi wanapokosea?
Funga bakuli lako nakwambia. Yaani mimi nikaulize mabadiliko ya mwanangu, eh? Ilhali wewe mama mtu upo. Una akili kweli wewe? Una akili?
Shikamoo. Shikamoo baba.
Haya manukato aliyopakaa mwanao haya. Mimi wewe tangu nikuoe sijawahi kukuona wewe ukipakaa manukato kama haya.
Hizo sasa ila. Zinduna ni mtoto wa kike. Akipita kwa marafiki zake akapaka hayo manukato, kuna shida? Punguza gubu mume wangu.
Ati nagubu mimi eh? Nagubu mimi eh? Sawa. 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 Eh. Tunaonana nyinyi na mimi. Nani jeuri?
Shoga yangu nikampiga. Kama unajua.
Nakuelewa shoga yangu.
Nikamweka nikampiga. Niache.
Hey! Halo! Duniani cha peke yako kaburi tu. Kizuri kula na ndugu zako.
Mimi hata sijapenda.
Wale wanatuonea wivu tu. Unajua wewe ndo namba 1, mimi namba 2. Au umesahau shoga yangu?
Kila naye una mikubwa mizima hii hata akiwa.
Sema nini shoga yangu? Leo mwalimu Mashaka amesema saa 12 jioni tutakutana naye kisimani.
Hapana. Sasa basi utakuja nyumbani kuniagia. Maana mama tena.
Haya shoga yangu imeisha.
Utakuja kweli? Utakuja. Nzengua mimi sio.
Shoga yangu wewe ni mzuri. Unajua mzuri? Yaani kuanzia form 1A mpaka B kote unatamba wewe na Mashaka ni wako. Yaani wewe ndio uko pambe.
Hey!
Amjambo.
Hatujambo, shikamoo mwalimu Mashaka.
Na nyinyi nao viboko nyinyi. Sasa shikamoo ya nini? Shikamoo shuleni bwana, sio huko. Afu wewe nikuja kugundua unapendeza sana ukiwa umevaa ushungi. Unafaa kuwa kabisa kungwi. Wa kuwafundisha mabinti warembo kama hawa kuwa warembo kama wewe, wenye ustaarabu, utu na thamani ya kuthamini wanaume wanaojithamini na kujitambua kama kina sisi, eh? Kwanza ujumbe wangu umeufikisha kwake?
Mimi tena shamaliza.
Kwa hiyo Zinduna, ujumbe wangu umeupata eh? Haya, mnaenda kuchota maji wapi?
Tunaenda hapo hapo.
Haya, basi jitahidini msipite nje, kuna mzee mmoja mwenye nimemuona hapa. Angalieni asije akaona, sawa eh? Sawa eh?
Kama nyumbani nitatokaje?
Si mtu mzima jamani. Utasema analeta kitabu nyumbani, nilisomea somea.
Ndio hii tu moja mwenzangu. Hivi nilikuwa mvivu wewe.
Sasa kama zamani, nilikuwa nafanya kazi sio kama sasa hivi.
Alafu mama anatumikisha huo balaa, yaani anakutoa kazi mengi haya.
Wewe tena kumsoma mama.
Vile sasa hivi anazeeka vibaya.
Nikampiga.
Wewe kwa mgomvi tena. Ehe, tena bora nimekuona. Ina maana wewe hivyo vya akili akili vyako vya darasani ndio unafanya ube mabwana za watu. Eh? Sina kuuliza.
Hey, jamani, nyie mbona washari hivi?
Hatuongei na wewe, tunaongea na yule. So weka kimya.
Safia, mbona mpiga mwenzio? Shida nini?
Ina maana shida huijui? Ina maana shida huijui? Na kama huijui yeye anaijua. Ulikuwa unatakaje?
Tena wewe ubao wa matangazo, kazi yako kumuuza yule mwenzio. Nataka tukwambiaje? Yaani Mwalimu Mashaka ni wa kwetu, handsome boy wetu. Mkiendelea na Mwalimu Mashaka tutawafanya vibaya.
Na tutawafanya vibaya sana. Hey! Halo!
Shogangu, hujaumia?
Hapana, sijaumia.
Tuondoke.
Maji.
Ah, tutachota hata baadaye. Hapa disco ishaingia Masai.
Mara ya kwanza ndo nakuaga hivi. Eh? Haya mambo mengine wakati mwingine eh? Sikia sasa, sikia, simama, simama. Nikwambie kitu. Huwezi kutembea namna hii mpaka nyumbani. Njiani watu watakuona alafu wanaweza kukushtukia kwa namna yoyote ile, sawa eh? Nachoweza kukushauri ni hivi. Nenda kwa yule Bi Huda yule ukakae kidogo mpaka jioni, sawa eh? Alafu mambo yakishakaa vizuri ndio unaenda nyumbani, sawa eh? Lakini pole eh, sawa? Ah, mimi nakupenda eh. Tukutane kesho shuleni eh? Nitakuletea na zawadi eh. Haya, haya, haya.
Mtu mmoja, jina lake Mashaka. Mashaka, Mashaka alizua tafulani.
Zinduna, ina maana tangu nilivyoondoka ndo narudi sasa hivi? Wewe mtoto wewe. Na mbona unatetemeka?
Nilianguka maana nilikuwa naenda kwa Biuda.
Wewe mtoto wewe. Hii ni dunia. Hii ni dunia. Haya, hebu niambie. Babako akikuona unarudi sasa hivi mimi nitamwambia nini? Eh? Pumbavu.
Mashaka, Mashaka alizua tafulani. Mwalimu Mashaka.
Mwamba huyu hapa. Eh? Mzee wa mifupa mifupa, eh? Mizoga. Yaani yote anakwapua kwapu. Sha. Mashaka. Mashaka. Mbo sikuelewi huko poa? Sikusomi mwanangu. Wewe mwanangu sana, alafu naona leo yani kama sio wewe vile.
Hivi wewe Mwalimu Kombo, labda nikuulize swali kidogo tu.
Wewe ukiniangalia mimi, wewe unanionaje? Nafanana na hata marehemu bibi yako, babu yako, mjomba wako, shangazi yako. Yaani unakujaje? Yaani mimi umenikuta nimekaa hapa, unagonga gonga kiti. Wewe unanichukuliaje yani? Mimi nakuona unajileta leta sana kwenye njia yangu. Wewe unanipaje ushauri mimi kwenye maisha yangu? Sikia. Naomba nikwambie kuanzia leo. And this is from today and onward. Naomba uniheshimu. Unasikia sijui? Na unikome. Unaelewa sijui? Ukome kunipa ushauri. Usinipe ushauri tena. Mimi sifanani na wewe. Kwanza una masikio yamekaa hivi kama ngamia hivi. Look here. Hebu afu wewe mwalimu wewe.
Tamu sasa imekuwa chungu. Tamu sasa imekuwa
Hebu pole mwanangu, pole pole pole. Pole.
tamu sasa imekuwa chungu.
Pita ndani.
Mama Zinduna, kuna nini?
Zinduna alikuwa anatapika. Nimejaribu kumshika kichwa, naona ni cha moto. Ametapika hapo, halafu mtoto tangia majuzi akiwa anakula chakula anatapika. Naomba kama na kiasi chochote mume wangu umpeleke zahanati.
Tamu sasa imekuwa chungu. Tamu sasa imekuwa chungu. Tamu sasa.
Huyu kuku wangu. Tulia sasa uone namnyonyoa bila ya maji.
Yaani kwa kusogeza hapo.
Sasa ulikuwa unataka nicheze wapi?
Haya, twende baba.
Wewe sukuma kete hapo nikukange kama uketo mimi.
Unikange mimi kama uketo? Nimepewa mke mimi gwata kwa sababu ya kusukuma kete hivi. Cheza hapo.
Hiyo hapo.
Umepita nyuma eh? Naanza na hii kwanza.
Sasa mimi nakula nyuma na mbele.
Unamla nani nyuma na mbele?
Watakuponza wenzio wewe.
Nani atakayeniponza?
Si hao waliokupa mke, angalia sasa kajileta.
Jamani, habari zenu?
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu bwana.
Mimi nimeshukuru kwa sababu umetokea. Tulia tu, maana huyu mtoto ana mdomo mdomo anaongea sana. Sasa nataka nimpige mbele yako. Cheza hii hapa hii.
Mwenyekiti, shida domo lake ndo linamponzaga huyu.
Alafu nakula mpaka huko.
Sasa leo nataka nimuoneshe. Cheza.
Hii hapa hii.
Bwana Mgosi. Naomba samahani bwana, naomba tuongee bwana.
Sasa mwenyekiti, mimi nataka nimnyooshe huyu mtoto mwenyewe ukishuhudia mbele yako hapa.
Dakika moja tu na dharura.
Bwana, hebu kwanza nenda kamsikilize mwenyekiti. Hapa leo hutoki.
Unaomba mapumziko au sio?
Dakika moja tu.
Kwa hiyo refa akapiga filimbi mapumziko.
Na dharura.
Wewe tulia.
Utoboi.
Saidia kumnyonyoa huyo kuku. Unataka kumnyoa?
Umnyonyoe nani na wewe? Wewe nakunyonyoa.
Angalia usifungwe tu hapo.
Haya, kaa nianze.
Shika. Mwenyekiti kulikoni?
Bwana, mimi nina shida bwana, shilingi 5,000.
5,000. Hali ilivyokuwa ngumu mwenyekiti, 5,000 ya nini?
Zinduna anapata wiki sasa hivi yuko ndani anaumwa. Nataka nimpeleke zahanati.
Hapo kama mtoto hapo itakuwa sina tena, sina jinsi ya kufanya. Hebu ngoja nijiangalie angalie hapo. Kuna shilingi 10,000 hichi bwana. Sawa bwana, mpeleke mtoto hospitali. Siku yote ile utakayopata utarejeshea. Sio bwana.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sawa, ukimpeleka hospitali ukirudi basi pia utanijulishia hali yake.
Haina shida ndugu yangu.
Basi sawa sawa.
Asante. Basi haya niagie wale jamaa.
Basi sawa bwana, ukirudi utanijulishia mtoto anaendeleaje.
Haya. Haya, asante.
Basi sawa sawa. Wewe tulia hapo nikukande wewe.
Baba Zinduna, tumefanya vipimo vya binti yako, hatujagundua ugonjwa wowote.
Naam.
Binti yako yuko salama kabisa. Ila mwenyekiti, kuna tatizo lingine tumegundua. Baada ya kufanya vipimo zaidi, tumegundua kuwa binti yako ana ujauzito, tena ujauzito wa miezi 3.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Daktari, kwa nani? Kwa umri huu jamani eh? Kwa umri huu kweli?
Tena ni hatari sana kwa sababu via vyake vya uzazi havijakomaa. Hivyo inaweza kumpelekea kujifungua kwa tabu sana. Mwenyekiti, mwenyekiti.
Twende. Twende. Twende, twende, twende. Twende. Yaani wewe yaani umenikera kweli wewe. Yaani mimi nakupeleka pale hospitali unakwenda kuleta mambo kama hayo.
Baba Zinduna.
Pumbavu kabisa wewe.
Ni nini bwana?
Wewe ndio chanzo nakwambia. Wewe ndio chanzo cha huyu kupata ujamzito. Mimi kila siku nikikuoji, imekuwaje huyu mtoto anachelewa kurudi shule? Wewe unamtetea. Kwa nini? Kwa nini? Hebu nijibu.
Baba Zinduna, kama haya matatizo yameshatokea, na kuomba tukae chini mume wangu tuweze kuyazungumza.
Unajadili nini bwana? Unajadili nini? Wewe kusanya wewe mtoto wako au binti yako huyo, mchukue nenda kwa huyo huyo alokupa ni mimba. Toka na kwenda zangu huku nikirudi. Nisimkute mtu hapa, nakwambia ni kweli. Na sasa wapumbavu wakubwa nyinyi. Tena muondoke sasa hivi. Mimi kila siku mnafanya mambo ya kijinga jinga bwana. Pumbavu nyinyi.
Zinduna, mtoto huyu atakuja kuniua.
Mashaka. Ah, you are a teacher. Eh? Yaani kweli sisi tuje tuonane mazingira kama haya? Yaani umenipigia simu nikajiuliza kwa nini hujaniita nyumbani kwako? Au kwa nini hujaja nyumbani kwangu? Ndio hapa kweli pakuja kukaa. Shida nini kwani?
Mwalimu Kombo.
Yes, I am.
Mwalimu Kombo, kuna ule usemi mmoja unaosema mchuma janga hula na nduguye. Wewe ni ndugu yangu, na leo ndo ninataka niamini kwa namna gani wewe ndio ndugu yangu. Umekuwa kunishauri sana kuhusiana na swala zima la tabia zangu, na pia unazijua haya mambo yale, haya mambo haya ya kujifanya kama kijana sana na nini.
Calm down, calm down.
Please, I need your assistance. Nahitaji unisaidie.
Mwalimu Mashaka, bado sijakuelewa. Bado shida nini?
Wakati unakuja hapa kuna mtu amekuona?
Hajaniona mtu kwa sababu uliniambia asinione mtu.
Basikeli yako iko wapi?
Baskeli yangu nimeacha pale kwenye mkorosho. Nimepita hivi, nilipofika pale ndo nimekuona, ndio maana nimekuja.
Una hakika hamna aliyekuona?
Mashaka, unanichanganya.
Unamfahamu Zinduna?
Zinduna namfahamu, mwanafunzi wetu.
Kwa tetesi nilizosikia, Zinduna mtoto mwenyekiti ni mjamzito.
Wacha. Ah, sio kweli. Tena uongee taratibu.
Nafikiri unaelewa ni namna gani yule mzee akishatambua ya kwamba mwalimu ndio kampa binti yake mimba, nitaiweka wapi sura yangu? Huu umri kama nilio nao, huu umri huu kweli nikaikutane na mikono ya sheria mimi kweli kabisa? Unamjua baba yake Zinduna, unajua namna gani ataleta sekeseke katika hiki kijiji. Nachoomba ni kitu hichi, kile kigodoro, KTV, chukua. Kinaomba jambo hili hili hili.
Moja.
Mwalimu Kombo, mtimizie udugu.
Nikusaidie nini?
Laki hii.
Hizi tarehe zenyewe ni mbaya. Nadhani wewe unafahamu. Leo ndo kwanza tarehe 14. Hali haiko vizuri. Nina kijiakiba pale nyumbani kidogo kama 50,000 hivi naweza nikakusaidia. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe. Mara nyingi Mwalimu Mashaka nimekuwa nikikupa sana ushauri lakini hautaki kunisikiliza wala hauzingatii. Sasa huu nakupa ushauri wa mara ya mwisho. Pindi nitakapokupatia 50,000, naomba ufanye haraka iwezekanavyo uondoke katika hichi kijiji, uende mbali kabisa huko. Tena asijue mtu yote kama nimekupa huo msaada, maana mimi unaweza kuniweka hatiani. Unanielewa sijui? Okay. Hata ili eneo sio rafiki sana. Ninadhani tuondoke. Twende nikakupatia na hiyo pesa. Twende.
Tamu sasa imekuwa chungu.
Headmaster, kama ulivyosikia, kama ulivyoona, na mimi nimefanyia uchunguzi Nimejiridhisha kama mwenyekiti wa kamati ya shule. Kwa kweli nimeliona liko sawa.
Sasa nimekusikia ndugu mwenyekiti. Pole sana. Tutalifanyia kazi. Nitakuona jioni.
Sawa.
Mashaka, Mashaka, njoo, njoo. Okay. Sasa sikiliza. Nimekutafutia taxi ile pale. Sawa? Ile taxi inaenda mjini moja kwa moja. Kwa hiyo ikishafika mjini pale tu ambapo itakushusha kuna gari za kwenda kijijini kwenu utazipata.
Shukrani sana.
Sawa.
Shukrani sana. Mungu akubariki sana kiongozi.
Shukrani sana.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Kuwa makini lakini.
Asante sana.
Hakikisha hakuni mtu yoyote, sawa?
Sawa.
Haya.
Dereva, vipi mbona umesimamisha gari? Sio tuna haraka zetu bwana, vipi? Ha? Hey. Dokta, na unaenda mjini?
Kusoma hujui na maana hata picha uoni. Mwalimu, kumbuka nilikwambia hiki tunachokifanya ni hatari pia kwetu sisi. Angalia sasa.
Aha. Ah. Kama kweli ita mchungwe. La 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 la.
Nyinyi wote mko chini ya ulinzi. Dereva, washa gari moja kwa moja hadi kituoni.
Ndio afande.
Tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa imekuwa chungu, tamu sasa